Yes, on the mic wananiita Maka Famwa, the voice killer. Behind the camera niko na Rich Cash X. Mbele ya kamera yako tuko na mwanadafada mrembo wa kuitwa Maua Sama. Sama baby, mambo?
Poa, mambo mzima.
Mzima? Umependeza.
Asante.
Leo naona umekuja kumsupport kaka yako Alikiba.
Yeah.
Kitu gani kimekuconvince mpaka leo ukasema hapana, ngoja nipoteze muda wangu huu nikamwangalie kaka yangu au nikamsupport kaka yangu?
Labda ni correct, sijapoteza muda kwa sababu mimi ni shabiki wa Alikiba and nimekuwa ni mtu ambaye napenda kazi zake for a long time. Kwa hiyo nilipopata mwaliko niliona sio mbaya kuja kumsupport. So
Unforgettable. Alikiba. Ni show ambayo naweza nikasema kwamba inaweza kaja kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye show ambazo zinaendelea. Unaizungumziaje kwanza hii idea ya Alikiba?
kwanza nadhani mziki wa Tanzania unakuwa kama unavyoona, kila mtu ana come up with matamasha kama hivi and watu wanafanya na wanakuwa very successful. So I think kwa upande wa Alikiba pia ni step kubwa sana amefanya, napenda kumpongeza.
Maua, umekuwa ukikua kila siku zinavyozidi kwenda, umekuwa ni msanii mkubwa na unafanya vizuri sana. Siri ya mafanikio ya Maua Sama kufanya vizuri kwenye muziki wako?
Ni love from my fans and love from God, my family and everyone who supports good music. So I think I'm blessed.
Niteke ni ngoma ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana kwenye media zote Tanzania na nje ya Tanzania. Tumeona umefanya remix na Harmonize. Idea ya kufanya na Harmonize ilikujaje?
Idea ilikuja kwake yeye, alifanya surprise. I didn't know kama angefanya au much less I didn't know kama angefanya kwa haraka ule. So nilikuwa nimesafiri, aliwahi kunitext kuniambia kwamba anataka beats na ni twende studio na Kimambo, but I didn't get time sababu nilikuwa nasafiri sana na kazi na nini. So I think yeye mwenyewe tu akaamua ku take na Kimambo, akaenda akafanya, and then the moment wamemaliza wakanipigia video call and then there, that's it.
Kwa hiyo walikusurprise ile kazi.
Yeah.
Nice, hongera sana kwa sababu pia una love na wasanii wengi.
Yeah, nashukuru Mungu.
Sawa, Maua, jana imetoka nyimbo mpya ya Diamond Platnumz, Baba Lao, umeisikia na?
Yeah, nimesikia.
Credit ya Baba Lao kwa Maua Sama.
Well, I think it's a good music. Ni nyimbo nzuri na watu kama hivyo wameipokea.
Msanii kama Diamond kwa Maua Sama unamuelezea?
He is one of the big artists ambao tunao, ambao wanapeperusha bendera vizuri. Nadhani siwezi kusema zaidi, just that.
Aslay ni msanii ambaye anafanya vizuri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Ameachia nyimbo yake mpya kabisa na inafanya vizuri sasa hivi. Unamuelezeaje Maua Sama Aslay? Tuweke sawa.
Pia mimi ni shabiki wa Aslay na napenda kumpongeza, he's been doing good. Pia nyimbo yake na Ali, it was good. So I think yeah.
Sawa sawa. Neno la kuambia mashabiki wako basi ni kuacha endelee na mambo.
Nawapenda. Nawapenda, nashukuru sana kwa support na love ambao wananionyesha, and to me I think I don't know what to say. I just love them so much. Yeah.
Okay, nashukuru sana Maua.
Asante.